Hii ndio bunduki ya pistol iliyotengenezwa kienyeji. Hii pistol imekuwa ni maarufu sana katika mkoa wetu, lakini tunapambana nazo na wananchi mtusaidie, kwa sababu zinatengenezwa hizi mtaani na risasi zake ni za shotgun hizi, na hii imetumika kujeruhi. Risasi ni ya shotgun ambayo ni risasi kamili na inapigwa na ina nguvu sawa na silaha nyingine, lakini imetengenezwa kienyeji, na kwa sababu ni fupi, ikiweka kishindo chake ni kikubwa sana. Lakini shotgun ambayo imekamatwa hii inamilikiwa isivyo halali, na katika upelelezi wa watu tunajua kwamba hii amepataje, atatuambia, sababu kuna wengine wanarithi kwa ndugu zao, baada ya kufuata taratibu za kisheria waweze kumiliki halali, wanaanza kuzitumia. Ni makosa. Hata kama bunduki ilikuwa ni ya baba yako, ilikuwa ni ya nani, akishafariki inatakiwa iletwe kituo cha polisi kuhifadhiwa na taratibu za kumilikishwa kisheria ziweze kufanyika. Kufanya kinyume na hapo ni kosa kama hilo makosa mengine, na huyu pia itabidi ajibu tuhuma ya kutumia silaha hii bila kuwa na vibali maalum ya kumiliki silaha husika. Tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 11 jioni maeneo ya kijiji cha Nselewa wilaya ya Mbozi, askari wakiwa doria walifanikiwa kumkamata Justa Anthony Nansanya mwenye umri wa miaka 42, Mnyiha, mkulima na mkazi wa Nambala. Huyu ni mlinzi wa kampuni ya Kalula akiwa na bunduki, ni mlinzi wa kampuni ya Kalula akiwa na bunduki aina ya shotgun namba 0609450 na risasi mbili bila kuwa na kibali cha umiliki wa silaha hiyo kwa mujibu wa sheria. Lakini pia mnamo tarehe hiyo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 7 mchana katika maeneo ya Saganoti kijiji cha Ivwanga Kalasha ni katika mji mdogo wa Mlowo wilaya ya Mbozi, askari pia walifanikiwa kupitia taarifa za wasiri walifanikiwa kumkamata Nebat Maxon Landa. Huyu ana umri wa miaka 40, Mnyiha, mkulima na mkazi wa Saganoti, akiwa anamiliki silaha ndogo aina ya pisto iliyotengenezwa kienyeji inayotumia risasi za shotgun ikiwa na risasi moja nzima na ganda moja ambalo limetumika kinyume cha utaratibu. Na baada ya mahojiano, mtuhumiwa alikiri kufanyia uhalifu silaha hiyo na kutaja matukio aliyoyafanya. Na vile vile mnamo tarehe 18 mwezi wa 4 majira ya saa 7 na dakika 40 katika mtaa wa Mabatini A kata ya Mlowo wilaya yetu ya Mbozi, askari wakiwa katika operesheni ambazo tumezisema na misako mbalimbali walifanikiwa kukamata mafuta ya diesel, mafuta ya gari yani ya diesel, yakiwa kwenye madumu 12 yakiwa na jumla ya lita zaidi ya 200 yenye thamani ya shilingi 600,000 yakiwa yamehifadhiwa katika nyumba ya Bwana Mbwana. Huyu tumepata kwa jina moja kwa sababu wakati tunafanya upekuzi kwenye nyumba hiyo yeye mwenyewe hakuwepo na alikuwa amekimbia. Kwa hiyo amefanyika kwa jina moja la Mbwana, lakini mzigo wote uliweza kukamatwa, madumu hayo yaliyosema 12 yakiwa na lita za ujazo zaidi ya 200 yenye thamani ya shilingi zaidi ya 600,000, ambazo kuna kampuni ambazo kisheria ndio zimeruhusiwa kufanya biashara hii, lakini kuna watu wanafanya utengenezaji kienyeji majumbani, na hata hizi stickers kama ni TRA, hizi sio sticker zao. Tunashukuru kwamba wenzetu wa TBS wameshachukua sample na watatuambia, lakini pia hizi ni fake, hakuna nembo ya TRA inayofanana na hii imetengenezwa, lakini maboksi yote tunayoyaona, hata hii strong wameweka nembo, ukiangalia kwanza zimepauka, hata tukiangalia kwa macho, hata kama sio mtaalamu utaona hii sio nembo tuliozoea stika ya TRA, hizi zinatengenezwa mtaani. Na maboksi kama mnavyoyaona ni haya hapa, pikipiki nilizozitaja hizo hapo, lakini kuna pombe hivi vinywaji aina ya Kung Fu. Hizi sio fake, isipokuwa tu zimeingia nchini bila kufuata taratibu na hazijalipiwa ushuru. Kwa hiyo tunasema wenzetu wa TRA ili wakiweza kukamatwa basi waweze kujibu tuhuma hizo. Maboksi tuna chupa tupu, chupa tupu, lakini na boksi za kufungia hizo konyaki. Kwa hiyo zinatengenezwa pia na zinawekwa hizo vitu ambavyo ni fake. Diesel tunadumu kama nilivyosema, dumu ziko 12, lita 20 za ujazo, kwa hiyo tuna lita zaidi ya lita 200. Nazo pia ambazo zimekamatwa, mtu anafanya biashara bila kuwa na kibali, lakini pia ni hatari kuhifadhi vitu kama hivi nyumbani. Kwa hiyo watu wataalamu Mkemia amechukua samples ili kuweza kuthibitisha ni kimiminika ina ubora kiasi gani, kama ni diesel ya kawaida, na pia je, ina viwango vinavyohitajika, lakini imehifadhiwa isivyo halali na kufanya biashara ambayo hana vibali navyo. Kuna TV kama nilivyosema, flat screen kubwa na hizi lakini kuna speaker kubwa, subwoofer na music. Kumbuka hapo siku za nyuma kulikuwa na wimbi la kuibiwa kwa vyombo kwenye makanisa. Kanisa yanavunjwa na vitu vinaibiwa. Sasa kupitia taarifa hii, basi kama kuna wananchi ambao waliibiwa vitu vyao, sababu tumekamata maeneo tofauti, inawezekana vimeibiwa hapa na vikaenda kupelekwa Tunduma au vimeibiwa Songwe vikaletwa hapa. Kwa hiyo ni waalika wananchi walioibiwa vitu mbalimbali, hasa subwoofer, muziki na TV, basi wafike kituo cha polisi Mbozi au ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa aweze kuwapeleka huko, waweze kutambua vyombo hivi kama ni vya kwao, basi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na pikipiki hiyo ambayo imehitaji. Mara nyingi katika uvushaji wa vipodozi zinatumika sana hizi pikipiki. Kwa hiyo wananchi wanapotilia mashaka, mtu yuko mpakani na maboksi haeleweki, hebu tujulishe au msimamisheni, lakini msimpige kuchukua sheria mkononi, mkamateni, mleteni kwetu, tutahoji uhalali wa yeye kuwa na hiyo mizigo. Kama ni halali basi ataachiwa, lakini kama vinginevyo tusaidiane ili tuweze kukomesha vitendo hivi katika mpaka wetu, ili ushuru halali uweze kupatikana na shughuli za kiuchumi ziweze kuendelea. Tujue kwamba mkoa wetu ni mkoa wa kimkakati. Tukiruhusu vitendo vya namna hii, watu kujifanyia shughuli ovyo ovyo bila kufuata taratibu, tutakuwa tunadidimiza uchumi wa mkoa wetu, lakini pia makosa ya jinai hayawezi kuishi. Tushirikiane pamoja tuweze kuweka mkoa wetu salama.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.